Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, JR Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Naitwa Furaha Mimosa. Ni siku nyingine tukielekea ukingoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sisi Waislamu na pamoja na ndugu zetu wa Kristo. Kikubwa ni kukupa wewe habari zilizonyooka kabisa za michezo na burudani. Na tunachojua hivi sasa joto kubwa linaendelea kuelekea dabi Yanga na Simba, timu zote zikionekana zikiwa vizuri kuanzia mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi na kadhalika. Leo nipo na Dominic Salamba, nataka nipe uchambuzi wake kuhusiana haswa kikubwa na dabi hii, dabi ya Kariakoo inaenda kuchezwa Jumapili pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Benjamin, habari yako?
Salama za kwako?
Nzima?
Tunamshukuru Mungu.
Hali inaendeleaje?
Tuko salama. Naomba nimekuja kutembelea leo, karibu sana.
Asante. Dominic, joto ni kubwa, pressure ni kubwa kuelekea Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Miamba hii ikikutana kwa namna moja au nyingine Afrika unakuwa inasimama. Tukiangalia uwiano wa timu zote mbili, je, kuna mmoja amemzidi mwenzie?
Nafikiri kwanza katika hii ni mechi kubwa kama ulivyozungumza, ni mechi ambayo inakuwa inashika hisia za watu wengi wapenda soka na ni mechi ambayo inakuwa ina tafsiri peke yake. Ukizungumzia kwa maana ya rekodi ambazo ziko saizi au kwa takwimu au kwa maana ya uwiano, unaweza kusema kama Yanga amezidi kwa sababu yeye ndo anaongoza ligi akiwa na alama 68 huku Simba akiwa na alama 60, kwa hiyo yeye yuko mbele. Lakini pia hata ukiangalia kwa maana wa consistency ya michezo ya kushinda pamoja na kupoteza, bado Yanga yupo katika nafasi nzuri, ingawaje hizo zote rekodi ambazo zinakuwa hazina uhusiano wa moja kwa moja na matokeo ya mchezo wa Jumapili, kwa sababu inakuwa ni mechi ya tofauti. Kwa maana ya takwimu, maana yake Yanga wanaingia wakiwa na hiyo consistency, lakini pia Yanga anaingia katika misimu ya karibuni tokea mwaka 2019 Simba kuweza kupata matokeo katika mechi ya Simba na Yanga hasa katika ligi. Kwa hiyo Yanga anaingia akiwa anaamini kwamba amekuwa akipata matokeo mara kwa mara, na Simba anaingia kwenda kujiuliza kwamba wapi ambako alikuwa anakosea na pengine akarekebishe ili kwenda kutengeneza rekodi mpya katika msimu huu na misimu inayofuata.
Dominic, kuna baadhi ya wachezaji kwa hivi sasa jinsi ligi yetu ilivyo wanakuwa wanafananishwa haswa hii Simba na Yanga. Aziz Ki watu wanakuwa sometimes wanamcompare na Chama, labda kwa upande wako unaona?
Nafikiri ukisema uanze kulinganisha bado nafikiri sio sahihi sana, isipokuwa kwa sababu ni mashabiki wanapenda kuona kila mmoja ana ambacho kiko bora. Kwa maana ya Chama amekaa muda mrefu kwenye ligi yetu na kafanya mengi makubwa na ameweza kuprove. Wakati Aziz Ki ndio msimu wake wa kwanza ndio ameanza kucheza. Kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanamzunguka mchezaji, kwa maana ukiangalia hata kwa sasa zima la hali ya hewa, kuzoea kikosi, vyakula na vitu vingine. Kwa hiyo bado hajakaa, pengine tumpe misimu miwili mitatu ndipo itakuwa nafasi nzuri ya kuweza kuona kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Lakini kwa Chama tayari amesha prove, amekuwa ana ufalme wake ndani ya Simba, kafanya mengi mazuri kwa upande wa kuweza kuassist, kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kwa saizi kuwalinganisha itakuwa ni kama vile kumkosea heshima Chama ambaye kuna mambo mengi mazuri ameshawahi kuyafanya, lakini so far so good. Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, na ndio maana Yanga ameweza kumsajili na atakwenda kuwasaidia katika mengi. Na katika msimu wake wa kwanza kafanya vitu vingi vizuri mpaka tunavyozungumza muda huu, manake ana magoli 8 na ana assist 3. Lakini kwa kuweza kuwalinganisha bado Chama amekuwa yuko mbele kwa sababu yeye ana misimu mingi ambayo ameweza kutumikia na kuweza kutoa impact ambayo imekuwa na positive kwa wana Simba, lakini katika swala zima la soka letu.
Tathmini yako ikoje mara baada ya timu zote hizi kuonekana ziko fire, lakini Jumapili ndo kama Yanga akishinda anaweza akamtangazia ubingwa?
Ni mechi ngumu kwa sababu kwanza mechi ya Simba na Yanga siku zote inakuwa haina uhusiano moja kwa moja na takwimu ambazo mko nazo, haina uhusiano moja kwa moja na matokeo ambayo mko nayo, haina uhusiano moja kwa moja na kikosi ambacho uko nacho. Ni mechi ambayo inakuwa inaangalia zaidi maandalizi kuelekea kwenye mechi husika kuanzia ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo timu ambayo itakuwa imeandaliwa vizuri, kwa maana tokea kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kwenye mechi husika, kwa maana ya utulivu na kuweza kuandaa, lakini pia mbinu za walimu, lakini kwa maana kwenye makaratasi Angalia ni kama vile Yanga wana faida ya ziada. Yanga kikosi chao kimekamilika zaidi, kwa maana katika maeneo yote unaweza kuangalia eneo la goalkeeping, wana kipa ambaye amekuwa na uwiano mzuri mpaka muda unavyozungumza ana clean sheet 15 katika mechi 30, lakini bado amekuwa na ubora mkubwa na kuweza kuisaidia timu si tu kwenye kulinda, lakini pia hata kwenye kutengeneza mashambulizi. Ndio maana ni miongoni mwa walinda milango ambao wamekuwa na pasi nyingi kwenye sehemu ya mchezo, anakuwa anahusika. Yanga wanapokuwa na Diarra, maana yake huzungumziwa na kuwa na watu 10 kiwanjani, isipokuwa anakuwa na watu 11 kutokana na mchango ambao amekuwa nao katika kuzuia, kupunguza pressure, lakini pia kutengeneza mashambulizi. Lakini pia kwenye sehemu ya ulinzi wamekuwa na defense ambayo imekuwa ina mahusiano mazuri, wana maelewano, whether kama atakuwa ni Baka, atakuwa ni Jobu, atakuwa ni Mwamnyeto, bado amekuwa na kiwango kizuri na amekuwa wakipati vizuri na kuenda kupunguza makosa kwenye timu. Kwenye sehemu ya kiungo tunajua ndio muhimili wa klabu ya Yanga, wana watu ambao wamekuwa na experience kubwa, lakini pia wamekuwa na ujuzi mkubwa. Unapomzungumzia sasa mtu kama Aucho yupo kwenye level ya juu kwa sasa, lakini pia anapati vizuri na kina Bangala, wakina Sure Boy pamoja na kina Mudathir Yahya. Na kwenye sehemu ya shambuliaji ameongezeka Musonda ambaye ana kasi na kwenda kumsaidia Mayele wakati mwingine kupata nafasi ambazo pengine asingeweza kuzipata kutokana na uwepo wake. Kwa hiyo Yanga ukiangalia katika maeneo yote matatu mpaka manne wamekamilika. Sehemu za pembeni, uwezo ambao anao Juma Shabani kwa siku za karibuni, Lomalisa amekuwa na kazi nzuri kuweza kuisaidia timu kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kulinda. Kwa hiyo kwa maana kama kikosi on paper kuangalia, Yanga wanaingia kama ni favorite wa mchezo. Lakini Simba nao wana safu nzuri ya ushambuliaji, ndio safu ambayo imekuwa inaongoza mpaka muda huu kufunga magoli mengi katika msimu huu wa ligi. Ukiangalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa hizi, manake ukichukua magoli ya kufungwa na kufunga, wao wana uwiano magoli 56 na Yanga na nafasi ya pili kwa magoli 49. Kwanza ukaona nguvu ambayo amekuwa nayo na uzuri wake, magoli yao yamegawanyika. Hawana mtu ambaye anaongoza kwa ufungaji, lakini unaweza kuona watu ambao wana magoli 10 zaidi ya mtu mmoja, magoli 9 zaidi ya mtu mmoja, magoli 7 zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo wana kikosi ambacho kinaweza kukupa matokeo katika maeneo yote ya kiwanja. Lakini changamoto ambayo wanazo kidogo ni kwenye sehemu ya safu ya ulinzi ambayo inasababishwa na kukosa muhimili mzuri kwenye sehemu ya kiungo cha ulinzi. Kwa hiyo wanaingia wakiwa na mapungufu, lakini kama nilivyozungumza, hii ni mechi ambayo wakati mwingine haihitaji kuangalia zaidi mapungufu kwenye maeneo, isipokuwa inahitaji commitment na timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri kupata matokeo katika mchezo wa mechi husika. Na siku zote imeendelea kuwa ni mechi yenye msimuko, na ndio maana kuwa na mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Tunaangalia bato pia la Nabi na Robertinho. Nabi ni mzoefu katika dabi. Kwa upande wa Robertinho, huoni nampa ugumu kwa sababu hii ni dabi yake ya mara ya kwanza?
Lazima atakuwa ana pressure kwa sababu kama nilivyozungumza ni mara ya kwanza anakwenda kushuhudia ile atmosphere ya mchezo Simba na Yanga. Ni mechi ambayo inakuwa ni ya kitofauti, mechi ambayo mashabiki wanataka kuweza kuiona na kuendaje, viongozi wanakuwa wanatolea macho. Kwa hiyo ni mechi kubwa, lakini yeye ni mwalimu mkubwa mpaka anafika Simba tayari kuna maeneo mengi ambayo amepita na ameweza kuthibitisha. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ya kwanza kwa Tanzania, lakini siamini kama dabi yake ya kwanza katika maisha yake ya kufundisha. Lakini pia ni mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa, lakini pia ana mbinu bora. Kwa hiyo ni kipimo ambacho atakwenda kukipata kuweza kuona timu yake katika msimu huu ambao ameipokea na kwenda kwenye msimu unaokuja aende katika namna gani. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni changamoto nzuri ambayo tutakwenda kuiona, pengine anaweza kwenda kutoa majibu mazuri kwa yale walimu ambao walikuwa wamepita walishindwa kuyatoa kwa mwalimu Nabi. Kwa upande wa Nabi tunafahamu tayari ameanza kuzoezi mechi, amecheza na sehemu kubwa mechi hizi ameweza kufanikiwa, na kikosi ambacho amekaa nacho kwa muda mrefu, anakifahamu. Kwa ni rahisi kuweza kujua aingie na watu gani katika maeneo gani ili pengine kwenda kupata matokeo katika mechi ya Jumapili.
Dominic, tukirudi nyuma kidogo, kulikuwa na nakumbuka kombe la Azam Federation. Nusu finali ilikuwa ni Simba na Yanga. Faisal akafunga bao moja amazing sana. Yanga wanaweza wakakosa ile huduma au yale mashuti ambayo Faisal huwa anaamuaga katika mechi kubwa kama hizi.
Faisal ni Faisal, ana kitu cha tofauti na wachezaji wengine wana vitu vya tofauti. Unajua unapokuwa na kundi kubwa la wachezaji, kila mmoja anakuwa na potential yake. Kwa hiyo miongoni mwa potential ambazo Faisal alikuwa nazo ni kuweza kucheza katika maeneo mengi ya kiwanja na kuweza kubadilika. Kuna wakati utamkuta kwenye eneo la ulinzi, kuna wakati kwenye kushambulia, lakini silaha kubwa ambayo ilikuja kumtambulisha na kufanya watu wengi waweze kuvutiwa nayo ni uwezo wa kutumia mipira ile ya pili, tunasema rebound au second ball ambazo zinakuwa zinarudi, na amekuwa na uwezo mzuri na shabaha nzuri ya kuweza kulenga, na magoli mengi alikuwa anayafunga kwa stelio na ikawa ni magoli ambayo pendwa kwa watu. Na unapozungumzia ilikuwa ni mechi ya kule mjini Mwanza ambayo ilikuwa nusu finali, anafunga goli zaidi ya mita 30 ambayo inakwenda kufanya Yanga waweze kuingia kwenye hatua finali. Kwa hiyo kukosekana kwake kuna kitu kinapungua, lakini ndio maana ya kuwa na wachezaji 30. Kwa hiyo mwalimu wa soka unapokuwa na timu yako unakuwa na 30. Kwa hiyo kama ameweza kukosekana, tayari kuna watu wengine ambao wameingia kwenye kikosi na wameanza kutoa kitu, hata kama kitakuwa hakina ufanano na kile ambacho alikuwa anakitoa, lakini kitu ambacho kina impact kwenye timu. Unaweza kuangalia sasa Hizi wana mtu kama Sure Boy amekuwa akitumika, mtu kama Mudathir Yahya ambaye amekuja kuongeza kitu kwenye timu, na saizi Yanga tena wamekuwa wakifunga magoli katika staili nyingine, kwa sababu magoli yanafungwa katika staili tofauti tofauti kulingana na plani ulionayo, lakini na aina ya wachezaji uliokuwa nao. Kwa hiyo mchango wake bado ni mkubwa, lakini kwa saizi maana yake tena nafasi yake kwenye Yanga haipo, waliopo wanatumikia nafasi na mwalimu tayari amegundua hana pesa, kwa hiyo anatumia wale ambao yuko nao ili hakikisha kwamba anakwenda kumpatia kile ambacho anakihitaji na mwisho siku waweze kupata matokeo katika mchezo wa Jumapili.
Kwa baadhi ya mawinga pale Yanga, kwa kina Morocco na wengine, labda wewe kwa jinsi ulivyomuona Morrison mechi ya juzi na mechi ambayo alicheza nyuma ya Geita Gold, anafaa kwenda kuingia kwenye dabi?
Labda kwa sababu tayari amekuwa na ana experience hizo mechi amezicheza akiwa Simba na akiwa Yanga pia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Simba na Yanga. Mimi ukiangalia ni kwa jinsi ninavyoangalia kuna kitu kimepungua kwa maana ya fitness, ameongezeka uzito, kasi yake imepungua, na hii ni mechi ambayo ina pressure kubwa, inahitaji wakati mwingine timu iwe kama timu. Kuna wakati wote muweze mkashambulie, mnaponyang'anywa mpira muwe na uwepeso wa kuweza kurudi kwenda kuziba mianya na kufanya timu iweze kuwa compact, lakini pia kuna wakati mwingine lazima kuweza kutumia maarifa ya ziada pale ambapo nafasi zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo nikiangalia kwa maana ya skills wise, tunafahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skills kubwa, wana ujuzi mkubwa na maarifa, kwamba akipata nafasi anaweza akatumia, lakini kwa aina ya mechi hii na pressure iliyopo sifikiri kama atakuwa ni vizuri kuweza kumwanzisha, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji tempa ya hali ya juu, inahitaji pressure kubwa na mtu aweze kukimbia sehemu kubwa ya kiwanja. Lakini pia kwa siku za karibuni tumeweza kuona watu kama kina Morocco wakipati vizuri na wakina Msonda na wakina Mayele, amekuwa na mchango mzuri sana kwenye timu, lakini pia anatengeneza uwiano sio tu kwenye kushambulia. Timu ikiwa inashambuliwa unaweza kumuona anashuka chini kuchukua mipira na kuweza kusaidia kupeleka mashambulizi. Kwa wakati mwingine Juma anapokuwa anapanda anarudi kuweza kusaidia. Kwa nafikiri kwenye mechi kama hii ambayo inahitaji kutumia maeneo yote ya kiwanja, mechi kubwa, kuna wakati utaamua kutumia kwenye flanks kwa maana kulia na kushoto, kuna wakati utaamua kushambulia kupitia katikati, kuna wakati utaamua kushambulia kutumia uwezo wa mtu mmoja mmoja, kuna wakati utaamua kushambulia kutumia makosa ya timu pinzani. Kwa hiyo naamini kwamba kwa aina ya mechi hii kama itakuwa ni chaguo la Morrison, basi leo ni baada ya kipindi cha pili apewe dakika kadhaa kuja kumalizia kazi ambayo ngeo atakuwa kuifanya, lakini kwenda kumwanzisha sioni kama ana nafasi hiyo kutokana na fitness level yake kidogo imeshuka kutokana na kukaa nje kwa muda mrefu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.